Katika ajali iliyotokea karibu na kituo cha biashara cha Mabuko kwenye barabara ya Kisii kuelekea Keroka, mtu mmoja alipoteza maisha yake huku wengine 9 wakinusurika na majeraha. Kwa mujibu wa OCPD wa Masaba Patterson Maelo, ajali hiyo iliyohusisha gari aina ya Probox na matatu ilitokana na dereva wa gari la Probox kujaribu kupita ghafla gari lingine kabla ya kugongana na matatu hiyo.
Wajaribu kuhakikisha ya kwamba magari inaenda mwendo ule ambao unaruhusiwa kwa kisheria, na magari ambayo haitakikani kuwa kwa barabara, magari ambayo ni mabovu isikue kwa barabara, na pia zile ambazo zinabeba abiria wasibebe watu kupita kiasi.
Kwingineko katika kaunti ya Tharaka Nithi, dereva wa lori hili alipoteza maisha yake baada ya gari hili alilokuwa akiendesha kubingiria karibu na eneo la Kataraka katika barabara kuu ya Meru kuelekea Embu. Gari hilo lilikuwa likisafirisha majani chai kuelekea Mombasa kabla ya ajali hiyo iliyomjeruhi vibaya utingo wa gari hilo kutokea.
Kaona ni hii gari imeanguka hapa. Tukakuta majamaa wakibomoa hii kitu wakijaribu kutoa. Kuna jamaa alikuwa hapo ndani mmoja tu ndio alikuwa anajaribu kumtoa hapo ndani. Huyo mwingine alikuwa hapo kando hapo, unaona hapo katikati ya hivi na hiyo ingine.
Majeruhi anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Chogoria huku mwili wa marehemu ukilazwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Chuka. Na kufuatia ongezeko la idadi ya ajali hasa katika msimu huu wa Krismasi, mamlaka ya usalama barabarani NTSA ilifanya uchunguzi wa magari katika eneo la Molo, kaunti ya Nakuru. Kadhalika imewahimiza madereva kuwa waangalifu barabarani ili kuepuka ajali.
Fortunately, tumepata magari ambayo ilikuwa na defective speed governors, na tumewaeleza wasirudi barabara kabla hawajatengeneza. So to just see our festive season is clean na hakuna hii mambo ya accident. In fact, we are just doing too hard, too much tuone kwa safety ya barabara tunafanya letu.
Wamekuja saa hii kutuangalilia, watuambie makosa yetu, ndiposa tusikue tukipotea.
Kando na ukaguzi wa magari, madereva wa magari na pikipiki walipokea mafunzo na ushauri kuhusu usalama wao na abiria. Aidha, wahudumu hawa pia walipendekeza mafunzo haya kuendelezwa miongoni mwa abiria, wakidai baadhi yao hupuuza kanuni za usalama barabarani.
Wanafaa kukaa hivi imestahili, yani juu ya kuzuia maneno mingi itaweza ikaenda ipate nini mahali unahepa, yani ukienda kuhepa anguke juu hajakalia vizuri, lakini kaa angekuwa amekalia venye kuna stahili hawezi akaumia. Helmet huwa wamama wanakataaga, nasema nywele yao ni kubwa, helmet haingii. Unaona, helmet haingii tena, nywele yao ati ni ya bei kali, itaharibika ikivalishwa. Tena helmet wanasema haioshwi, reflector wanasema haioshwi, kitu kaa hiyo.
Aidha, madereva wameombwa kuwa waangalifu wanapotumia barabara, hasa wakati huu mvua ya El Nino inaendelea kunyesha katika maeneo tofauti nchini. Eunice Omolo, QTV.